Sema faqala qaumun, kuna watu wamesema, waktulifa fi maanao, kumeikiwa na khilafu hapa yani kuhusu maana hii kwamba shetani kamkojolea huyu jamaa masikioni mwake. Qala qaumun, faqala qaumun, kuna watu wamesema hivi, huwa ala dhahiri, kama ilivyo dhahiri hadithi hivi, shetani kamkojolea sawa huyo mtu masikioni. Ufahamu eh? Wa hakikatu, na hakika yake, na hakika kwamba shetani kamkojolea, lianna shaitana mimma yabulu, shetani katika viumbe ambao wanakojoa na yeye anakojoa shetani. Kama viumbe wanakojoa, shetani naye anakojoa. Sasa inakuwaje tena mtu kwamba ala kakojolewa vipi na shetani? Umuulize anakojoa vipi? Hatuwezi kueleza tena, katoa shughuli yake sio kafanyaje? Kamkojolea, ndio hivyo maneno nasema hapo. Wala yalzamu min bawli wa ru'yatil bawli wa launihi fiha, wala ilazimu kule kukojoa kwake kule shetani kuona mkojo, ru'yatul bawli, kuona mkojo huu hapa, wa launihi, kuona na rangi yake, fiha, katika kule kuona. Hizi lafdhu muhtamil, kwani lafdhi inapelekea likauni fi udhunihi dharfan lilbawli wa kaunihi dharfan lishaitani. Wa aslan inawezekana katika sikio hii fi udhunihi, inawezekana ni dharfu kwamba ima masikioni mwake mwenye shetani au masikioni mwa huyu mtu, inakwenda kunuku. Anasema wa aslu taharati muhaqqaqun, na asli ya pahala tahara ndio haki. Maana masikio yalikuwa tahara, basi ndio basi asili yake ya tahara. Asija kama habari tena akaingia tena akajitambaje masikioni, ameamka alfajiri leo shakuja shetani akaanza kujitambaje masikioni, atajidhuru masikio bure. Kwa hivyo wala yajibu tatahuru, ipokuwa asili ya masikio haya yako tahara, si ajibu kujitoharisha. Ma muda ambao lam yatahaqqaq at-tanjis, muda mtu hajathibiti hajahakikisha kwamba kumenajisika katika masikio. Sikiza maneno mengine. Qala Sheikh Abdul Wahhab Ash-Sha'rawi rahimahullah, huyo fi al-Uhud al-Muhammadiyya, kitabu hicho, rahimahullah bwana akasema sema walaqad ra'aytu ayanan, nimemwona mtu sasa hivi uso kwa uso, nimemwona mtu ayana insana, nimemwona mtu min ahli zawiya, katika watu wa zawiya. Mazawiya ya sehemu ambazo watu wanakaa wanafanya ibada za dhikiri inaitwa zawiya. Nama hata alfajr, amelala mpaka mingi alfajiri. Fakama, akasimama mtu huyo, walbaulu yasilu min udhni, mkojo sana mchuruzika sikioni mwake. Qala, akasema wakana yakdhibu bidhalika, wakana yakdhibu bidhalika, yeye alikuwa anakadhibisha, ana yukadhibu bidhalika, anasema haiwezekani, shetani vipi atamkojolea mtu sikioni? Huyu mtu alikuwa anakanusha, mfahamu eh? Shetani haiwezekani kumkojolea mtu sikioni. Basi anasema mimi nimemuona huyu amesimama na mkojo unachurizika sikioni mwake, kwamba akakojolewa kweli na shetani. Asije akafanya mchezo mtu akasema itakuwaje anakojolewa shetani? Kwa sababu fanyambaghi al-imanu bi, kwa hivyo ninatakikana mtu aamini mambo hayo. Kama ile hadithi Mtume sana amesema anapoamka mmoja wenu, nyingine anasema Mtume akasema pia hadithi nyingi ziko nyingi za hadithi, anasema idha staiqadha ahadukum min nawmihi, atakapozindukana mmoja wenu katika usingizi wake, falyastanthir thalathan, akukumie mara tatu, afanye atoe kwa puani pumzi zake. Fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, shetani analala mundani kwenye pua yako. Kwa hivyo ukiwa hujafanya vile shetani unaye. Sasa mtu anaona shetani analala khayshumi, ndani ya pua ndio khayshumi. Mtume anasema idha staiqadha ahadukum min nawmihi, atakapozindukana kaamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake kaamka, falyastanthir thalathan, akukumie mara tatu, atoe pumzi kwa puani, funge mdomo, fa inna shaytana yabitu ala khayshum, shetani analala ndani ya pua yako. Fahamu eh? So ukiona, so ukishafanya vile mara unaanza kuchizika kama kamasi, basi ujue ushatoka vizuri sasa usingizi wako. Una tena lege lege. Ukiamka tu jambo la kwanza fanya hivi, umtoe nguvu shetani. Alafu kuna hadithi nyingine, anapoamka mmoja wenu katika usingizi wake aoshe viganja vyake, kwani hajui viganja vyake vinalala wapi. Unafahamu eh? Hajui viganja vyake vinalala. Kuna mmoja akasema vilale wapi bwana? Misri huko habari zilipokuja kueleza. Anasema baba, yeye anaeleza Sheikh Shabani, Sheikh wetu hapo, mwanafunzi Sheikh Salman Al-Alawi. Anasema vitalala wapi?
Viganja hivi. Siku hiyo akalala, alikiamka mikono yake iko machimbo tafu. Mfahamu eh? Kaamka mikono yake iko machimbo tafu. Ndio haiwezi kutoka kule kule ilipo. Na yeye alikuwa anabisha kwamba mikono ilala wapi. Sasa fanya Mtume mpuzi sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu asikejeli maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabisa sijaribu kufanya istihzai. Sasa huyu anasema nimemuona mtu ayanan kainuka na masikio yake yanachuruzika mkojo wa shetani, kwa sababu alikuwa akikanusha mkojo, haiwezekani shetani kuja masikioni. Tupo eh? Naam. Basi anasema fayambaghi al-imanu bihi wa mimma shaka lahu, ni ajibu inatakikana mtu aamini mambo kama haya na anofanana mfano kama ndio kama hizo hadithi mbili story. Na shetani alala ndani ya pua, shetani alala pua vipi? Alala ndani ya pua yangu, alala shetani ndani ya pua yako. Utaka yaone makubwa utayaona ukiona. Shetani anamfuata binadamu kila pahala bwana. Anapita kwenye mapito ya damu, utakuwa kulala huko au kukojoa masikioni. Wakila inau kinaya, wengine sema maneno haya kwamba shetani anakojoa masikioni ni kinaya, mafumbo, au istiara an kamali istihanati shetani bi, au ni istiara imetumika kutokana na ukamilifu wake kuchezeshwa, kutwezwa na shetani bi. Shetani amemtweza, amemdhalilisha maana. Kwa sababu gani? Kutokana na tamakuni, kumakinika kwake na shetani, min tamakuni qadhi haja, kutokana na kumakinika kwa yule ambaye anakwenda haja, min mahali qadaiha, pale pa kwenda haja yake yule mtu kwenye haja pia shetani anamwendelea mtu, anaenda kumbabisha mtu anakwenda haja. Waqila, na kila nyingine maanao afsadahu, yuqalu bala fi kadha, maana yake amemfisidi shetani, amemfanyia ufisadi mtu yule kwamba asiinuke usiku kulala, ndio maana hiyo bala hiyo inatumika neno bala. Waqila maanao afsadahu, yuqalu bala fi kadha ay afsadahu, amemharibia mtu jambo fulani, kumharibu, kumfanyia ufisadi. Waqila pia maana hiyo bala fi udhuni, maana yake qila istakhaffa bihi wa ihtaqarahu, mdharau na kumkejeli. Zama jalala usiku, hajainuka usiku kusali sala za tahajjud, shetani anamfanyia kwenye masikio yake, anamkejeli masikioni mwake, amfanyia. Zote ni qila, ina maana tofauti tofauti eh. Wakila istakhaffa bihi wa ihtaqarahu, yuqalu liman istakhaffa bi insani wa khadahu bala fi udhunihi, ndio maneno hayo. Tayib, maneno mengi wattafaqun alayhi, hadithi ya Bukhari na Muslim. Wa fi, na ndani hadithi hii anna ihmala haqi llahi taala, kwamba kuacha na kupuuza haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu, inama hakika si nyingine, yanshau an tamakkuni aduwillahi, inatokana na kumakinika huyo adui Mwenyezi Mungu kumfanya yule binadamu asiweze kufanya mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, fi dhalika linsani, kwa mtu huyo, hata yahula bainahu wa baina alqiyami bihaqi llahi subhanahu wa ta'ala, mpaka shetani anaingia kati baina yule kiumbe na baina kusimama baina kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Anasema fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fi atahdhiru min naumi al-layli kulli, inatahadharisha hadithi hii kulala mtu usiku mzima akalala asiinuke akaswali japo raka mbili akakosa mtu akaswali akawacha pia yote, atahadharishwa mtu asifanye hivyo. Wa anna man faala dhalika fa inna shaytana yabulu fi udhnayhi, kwamba na mwenye kufanya hivyo shetani ndio anamkojolea masikioni mwake. Wa kaifa biman masha baulu shaitani bidamihi wa sara bijasadi, na vipi basi yule ambaye umekwenda ule mkojo wa shetani katika damu yake, umeingia na damu yake, wa sara bijasadi, tena ukawa unatembea mwili mzima mwili wake, hatari. Kwa kila siku hainuki, kila siku shetani atia mkojo masikioni. Unajua mfahamu anakojoa shetani. Haya, tufike hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.